Sababu ni kocha ni mgeni, hawezi kusema kwamba anakwenda kufanya sabu kuipata Simba matokeo mabaya. Hapana, ule ufalme wa kusema kwamba yule ni mzungu anakuja kutafuta timu ya yeye kwamba anataka timu gani ianze namba 1 mpaka 11. Kwa hiyo Chama kutolewa labda ni mfumo wake mwenyewe aliokuwa anajua kwamba timu haiendi, kwa sababu Chama ukitaka kumuona Chama timu hiyo na mpira. Chama obvious kukaba hawezi. Kwa hiyo Chama kwanza yeye ni mchezaji ambaye kwamba akiwa na mpira ndo unamuona. Usipokuwa na mpira huwezi kumuona. Na yeye inaposemekana mfumo wake kocha ni wa spidi. Kwa hiyo labda ni kitu ambacho kilisababisha yeye kumtoa nje Chama ili timu iweze kucheza. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba game ya leo kusema kweli Simba imetufurahisha. Kila mwana Simba leo tumeshinda, lakini alikuwa low iko juu juu.
Kwa mtakubaliana nayo kwamba kwenye mechi ijayo labda na Dodoma kumuona Chama anaanzia kwenye benchi kutokana na mwalimu anataka mchezaji awe na spidi,
Unajua Watanzania wengi tuna ile kukalili kwamba Chama ni mfalme ndani ya Simba.
lakini Chama anaonekana kwa sababu assist ambazo anazipiga, magoli ambayo anaofunga, ana uwezo wa kuichukua timu na kuipeleka katika level fulani.
Of course hilo halipingiki kwa sababu playmaker leo pani dakika za mwisho tulikuwa tunaomba mpira uishe, kulikuwa hakuna mtu. Mfumo ambao Mgunda alikuwa anampa Chama ni kucheza free. Sasa Chama anacheza free, kwa hiyo huyu kocha amekuja na mfumo wake. Umeona dakika za mwisho kweli viungo Simba walikufa wote. Mbeya City wakawa wanacheza. Kwa hiyo pale kulikuwa hakuna playmaker ambaye alikuwa anaweza kuwalisha wachezaji na kuweza kuleta madhara. Na ndio maana kuna muda kama ulimuona Mgunda alikuwa anamwambia Saido, kwa nini wako pungufu na wao wanacheza mpira? Ni kwa sababu gani? Kwa hiyo tulikuwa sisi tumekufa katikati. Kwa hiyo kitu kikubwa kinakuja kuonekana sasa kwamba Chama alikuwa na umuhimu katika game ya leo. Lakini sasa kuna vitu yule kocha naye ana plani yake, ana mfumo wake, anataka kuingiza Simba ili uweze kuja kufanyaje kulink. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi wana Simba, mashabiki, wanachama lazima wakubaliane na huyu kocha kitu anachotaka kukifanya Simba. Sijui unaelewa? Kwa hiyo tuwe na uvumilivu. Kuna kitu anataka. Hii ni mechi yake ya kwanza. Ni mechi yake ya kwanza na anaangalia kikosi. Nani anaweza kuja kufanyaje? Kuja kuperform akampa matokeo mazuri. Kwa hiyo kumweka Chama nje, tusianze kupiga kelele. Haya, huu ni mwendelezo wake. Tumwangalie game inakuja na inakuja, tuangalie kuna kitu gani anakuja kukileta ndani ya Simba.
Boli itembee au
Ya, mambo yale ya Dubai hatujayaona kusema kweli, hatujaona baadhi ya wachezaji bado. Simba tatizo ni lile lile kwamba tunahitaji mechi inokuja wachezaji hawa ambao wamekuja kusajiliwa basi wafanyie utaratibu vibali ili tuweze kuwaona kwamba je, Simba imepata kitu au la, kwa sababu kama mechi kama hii tuna struggle hiyo tarehe 9 mwezi wa 4 tunakuwaje? Tunakutana na mtani. Kwa hiyo tunaomba viongozi hawa wachezaji ambao labda leo walikuwepo uwanjani pale wamekuja kuangalia game wafanyiwe harakati kwa haraka ili waweze kupata vibali na kuweza kuruhusiwa kufanya kazi. Timu bado ina struggle mno. Timu bado ina struggle. Yaani ukija kuangalia kwamba sisi tuna muda mchache tunakwenda makundi ujue. Tutakuja kuchekesha timu kama ni ile pale. Ya ajabu tunashinda goli 3, goli linakuja kurudishwa na timu iko pungufu. Yaani hili ni jambo la kuchekesha kwa klabu kubwa kama Simba. Mpira wa ovyo kabisa, wachezaji hawajitumi. Mimi nakuja kumshangaa kocha Robinho na huyo Robert anakuja kusema eti kwamba Kibu ni mchezaji wake, yeye amempelekea zawadi Uarabuni. Mimi siwezi kumwamini. Kibu ni wahovyo kabisa, kuna goli alikuwa anaweza kufunga kwa sababu inatakiwa mtu upambane. Tunaposema kwamba wachezaji wa Yanga wanajituma, watu wengine wanasema wewe umevaa jezi ya Simba lakini wewe una mapenzi na Yanga. Hapana, tunaongea ukweli kwamba wachezaji wa Yanga wanapambana, wanakuwa spirit pale wanapotaka kupambania matokeo. Lakini sio hivi kama Mbeya City, light kama wasingetolewa yule mchezaji leo hapa kila mtu angekuwa na, hata mimi usingepata muda kunioja hapa.
Mohamed Ouattara vipi nafasi yake? Bado kuna kitu unaona amezidi kuimprove?
Hakuna kumprove kwa sababu leo kocha anaangalia maumbo, wachezaji wa mabeki, fullback zote alizoweka nyuma wote ni wazito kugeuka kama tenki. Ukimwangalia Otala kugeuka hamna kitu. Babu Onyango ni mzito kugeuka. Beki wetu nani Inonga ni majeruhi. Kwa hiyo ameforce kuwaweka wale, lakini kuna mtu inatakiwa pia sometime apewe maelekezo. Kuna mtu ambaye hata akae benchi miaka 4 akiingia pale kama mpya vile. Kennedy Juma leo ilikuwa inatakiwa acheze na mmoja pale. Yaani katika wale wawili mmoja alikuwa anatakiwa apumzike. Kennedy mtu akutumwa kwenda kufanya makosa, yani kwenda kuclear makosa. Lakini tunashangaa mitenki yote miwili ile imewekwa pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo kuwa hata kama kocha ni mpya lakini pia apate maelekezo. Sijui unanielewa? Spirit ile ya wachezaji Simba hakuna.
Kwa nachoomba mashabiki tuwe na uvumilivu, tuwe na uvumilivu na kocha wetu. Hili swala lilotokea labda kumfanyia sabu Chama ni jambo la kawaida. Hii ni mechi ya kwanza. Twendeni tujaribu kumsapoti mashabiki wote, tumsapotini kocha. Acheni na kauli zile za ajabu ajabu. Tusikate tamaa, ni mechi yake ya kwanza. Kuna kitu anakitafuta ndani ya Simba. Tuangalie game inayokuja na inayofuata. Kocha anatupa kitu gani? Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mimi nachoomba mashabiki wa Simba, tuendelee kuwasapoti wachezaji wetu. Hizi la bla bla tuziache. Asante sana bwana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.